Dada, habari?
Salama, karibu.
Asante, bila shaka wewe ni Chausiku.
Ndiyo, ni mimi.
Kuna huu mzigo wako nimeagizwa nikuletee.
Oh, asante, karibu ndani.
Hakuna shida dada yangu, unaweza ukaniletea hiyo pesa hapa hapa nje.
Unajua sio vizuri mgeni akaja nyumbani halafu akaishia kusimama nje. Karibu ndani ukae wakati naenda kukuchukulia pesa yako.
Sawa, asante.
Jisikie uko nyumbani kaka.
Asante.
Hivi unaitwa nani?
Naitwa Alex.
Wow, jina lako zuri kama wewe ulivyokuwa handsome.
Dada, naomba unilipe mimi niondoke.
Acha kuwa kama mtoto basi, mwenzio mimi nimekupenda.
Dada tafadhali, naomba unipe hela yangu niondoke, na kama hutaki kunilipa niambie.
Kwani wewe unahitaji kiasi gani?
Mimi nahitaji nauli ya kuleta huu mzigo wako, ambayo ni buku tu dada yangu.
Simaanishi kiasi cha pesa unachonidai kwa ajili ya kuniletea mzigo, ninamaanisha unahitaji kiasi gani ili uwe na mimi?
Hapana dada, siko tayari kwa hilo.
Sikia Alex, mimi nitakupa kiasi chochote cha pesa unachohitaji. Hata kama unahitaji milioni 1, wewe sema tu.
Dada, sio kila mwanaume unayemuona anaendeshwa na tamaa za mwili. Tafadhali naomba uniache niondoke.
We Chausiku, kuna shida gani? Mbona nasikia kelele?
Madam samahani, mimi ni bodaboda tu, nimepewa mzigo niulete hapa. Na baada ya kufika hapa, Chausiku alinikaribisha ndani ili nichukue pesa yangu ya nauli. Lakini cha ajabu, baada ya kuingia ndani, amefunga mlango na hataki nitoke. Tafadhali, naomba umwambie aniachie niondoke.
Kwa hiyo Chausiku, unalazimisha kuuchukua moyo wa mtu mfukoni kwake? Hebu toka hapa nimalizane naye kwanza. Sikia kaka, mi ninakupa 500,000 uwe na mimi.
Hehe, dada unachekesha kweli. Mwenzio nimemwahidi milioni 1 na bado akakataa. Sasa wewe na hiyo 500,000 yako naona kama unapoteza tu muda wako.
Okay, mimi nakupa milioni 2.
Madam tafadhali, naomba mniache niondoke.
Dada tafadhali, naomba usishindane na mimi. Huyo tayari ni mwanaume wangu. Niko tayari kumpa milioni 3.
Usimsikilize Chausiku, mi nakupa milioni 4.
Madam tafadhali, mimi siko tayari kuuza utu wangu kwa sababu ya pesa. Nyie bakini na pesa zenu tu.
Hapana, sio kwamba nauza utu wako, bali hizi pesa zitakusaidia kwenye maisha yako, na pia nakuahidi ukikubali kuwa na mimi, huenda leo ikawa mwisho wako kufanya kazi ya bodaboda.
Mimi siko tayari kwa hilo. Tafadhali naomba mniache niondoke. Na hiyo hela ya nauli ninayomdai Chausiku nimemsamehe.
Basi nitakupa gari, nyumba na milioni 100 za kufanyia biashara.
Dada tafadhali, siko tayari kwa hilo. Naomba uniache niondoke.
Okay, bila shaka utakuwa haunikumbuki.
Ndiyo, sikukumbuki.
Kwanza samahani kwa haya yote. Mimi sikuwa na nia yoyote ya kukuhitaji kimapenzi, ila nilihitaji tu kupima uaminifu wako.
Unanipima uaminifu wangu kwa sababu gani?
Huna lolote dada, yaani baada ya kumkosa sasa hivi ndo unajifanya unampima uaminifu. Ni uaminifu gani huo unampima mtu kwa kumwahidi mali zote hizo?
Chausiku, naomba unyamaze. Sikia Alex, mimi ni mkurugenzi wa kampuni uliofanya usaili wiki iliyopita. Kama unakumbuka, uliniuliza ofisi ya HR aliyekuwa akiwafanyia usaili nikakupeleka.
Bila shaka hapo nimekukumbuka.
Vizuri. Kwanza kwa nini umeamua kufanya kazi ya bodaboda?
Baada ya kumaliza chuo, niliona si vyema nikae bila kitu cha kufanya. Ndio maana nikaamua kuwa bodaboda, huku nikiendelea kutafuta kazi inayoendana na taaluma yangu.
Okay. Kwa sababu umeonyesha uaminifu wako, mi nitakupa ile nafasi, na ukifanya vizuri nitakupandisha cheo.
We, unasema kweli?
Ndiyo, na kuhakikishia ile nafasi ni yako, na Jumatatu naomba ufike ofisini kwa ajili ya kuanza kazi.
Asante sana madam,